Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Haki za Binadamu kinasimamia mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania. Kwa hiyo tuna wadau wetu ambao ni memba wa mtandao walioko kule Mara. Kwa kwanza watoto tunaokoa kwa njia tofauti. Watoto wamepewa elimu kuweza kutambua madhara ya ukeketaji na wao wenyewe kuwa balozi wa kupinga ukeketaji. Kwa hiyo kuna watoto wengine ambao wanatoroka wenyewe, wanatafuta sehemu salama kwa ajili ya kuweza kukaa, kwa sababu mkoa wa Mara wanakeketa kipindi cha mwaka unaogawanyika kwa mbili. Na kuna watoto wengine ambao tunapewa taarifa za siri kwamba kuna familia inapanga kukeketa au watoto wameshakusanya kwa ngariba kwa ajili ya ukeketaji. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunaokoa wale watoto. Kwa mpaka tunaondoka tulikuwa tumeokoa zaidi ya watoto 600, lakini bahati mbaya kuna watoto wengi pia zaidi ya hiyo idadi au zaidi wamefanyiwa ukeketaji ambao hatukuweza kuwafikia kwa kutokujua au kwa wao wenyewe kutokuwa majasiri na kuweza kukimbilia sehemu salama. Lakini kwa mkoa wa Mara tumepata ushirikiano sana sana na jeshi la polisi. Wakipata tu taarifa wana act haraka kwenda kuweza kusaidia hawa watoto. Japo sehemu salama bado ni changamoto kwa sababu watoto wengi walikuwa wengi kuliko sehemu ambayo inatakiwa, sehemu ambayo ingeweza kuwatosha wao kuweza kukaa.
Mwaka uliopita ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili.
Ndio.
Je, mlifanya nini na likizo ilikuwepo kama kawaida huwa wanafanya hiyo shughuli mwezi wa 12. Je, kuna kiasi cha watoto wote ambao mmewaokoa?
Ndio, tumeokoa watoto idadi mpaka sasa hivi ni watoto 722 ambao kwa mkoa wa Mara, ambao katika nyumba mbili tofauti, moja iko Tarime ambayo inaitwa TFGM Masanga na nyingine ziko moja Butiama na nyingine iko Serengeti. Kwa hiyo tumeweza kuwaokoa hao watoto, ndio hiyo idadi ambayo ilikuwepo. Lakini huwa kipindi cha Januari tunaenda kuwakutanisha na wazazi na kuongea na wazazi waweze kuwapokea tena katika familia na bila kuwakeketa, na tunaendelea kufuatilia kama kweli wamekeketwa au hawajakeketwa. Lakini bahati mbaya pia kuna wazazi ambao huwa hawakubali kabisa wa kuwapokea tena watoto, kwa watoto wanachukua tena hizo nyumba salama kuwa ndo makazi yao ya kudumu. Yeah.
Asante. Jina lako linavyotamkwa?
Naitwa Gertrude Diabene, ni afisa wa wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu hapa.
Nataka kujua takwimu, hali ikoje ya ukeketaji nchini?
Hali kwa sasa hivi bado tuko na asilimia 10.3 ambayo ni kutokana na Tanzania Demographic Health Impact Survey ya mwaka 2015 ambayo bado tunaitumia, na mikoa inayoongoza ni mkoa wa Manyara, inafuata mkoa wa Dodoma, Singida na Mara. Yeah.
Ambayo hiyo ni takwimu zitolewa lini?
Mwaka 2015 ni nani zilizofanyika mwaka 2015, bado hatujapata ripoti mpya ya kuweza kuweka takwimu ambazo zitakuwa ni kwa kipindi hiki zaidi, lakini mwaka 2015, lakini najua serikali wako wanaandaa nani ripoti nyingine mpya ambayo itakuwa tena ya miaka 5.
Lakini pamoja na hizi jitihada za kupinga hivi vitendo, bado mnaona hali ikoje na hizo
Hali tunaona
yale maeneo ambayo yalikuwa tunafanyika sana?
Hali bado ipo, ukeketaji bado upo, na kama nilivyotoka kueleza kwa tulivyokuwa tunafanya engagement zetu mkoa wa Serengeti na ni mkoa wa Mara, tuliona sana kumekuwa na changamoto na haya masuala bado yapo sana sana sana, na ni kwamba hayajaisha bado. Kuna jamii ambazo bado zinaamini kuhusu masuala ya ukeketaji ni kitu ambacho ni cha muhimu kufanyiwa wanawake, lakini pia kumekuwa na changamoto ambazo zinapelekea sasa haya masuala kuendelea kuwepo. Kwa mfano, mbali na mila na desturi, pia sheria zetu bado hazijatoa ulinzi kamilifu kwenye masuala ya ukeketaji, kwa sababu kwa mfano sheria ya kanuni ya adhabu na sheria ya mtoto zinalinda tu mtoto chini ya umri wa miaka 18, lakini kuna vitendo kama hivi vinavyofanyika kwa wanawake ambao ni juu ya miaka 18 ambao sio watoto. Lakini pia sheria iko, tuseme kwa Kiingereza iko punitive, yani imetoa ulinzi baada ya kitu kufanyika na sio kabla. Kwa mfano akikamatwa mtu ambaye anajaribu kufanya tukio la ukeketaji, moja kwa moja sheria haijatoa ulinzi kwa sababu imetoa kwamba kumkeketa moja kwa moja, na maana anatakiwa akamatwe mtu akiwa ameshakeketwa ndio inakuwa ni kosa. Kwa hiyo tungependa sheria ikaweza kuangaliwa upya, ikaweza kuanzia mwanzo, hata kupanga tu njama ya kufanya ukeketaji iweze kuchukuliwa kama ni kosa ili kuweza kukomesha, tusitoe Ulinzi kisheria baada ya mtu kudhulika tayari. Lakini kumekuwa na pia masuala ya tuseme kwa Kiingereza naweza kusema political will au wao uamuzi, hasa watu wa maamuzi, kwa mfano viongozi mbalimbali kuhusu kukomesha ukeketaji, ikiwemo kuweza kuweka miongozo na kuitekeleza na kuwekea fedha kuweza kusimamia na kuondoa masuala ya ukeketaji. Lakini pia kumekuwa na jinsi hata tunavyofanya kazi zetu hizi katika kuangalia jinsi ambavyo ya kuelimisha jamii bila kuonesha kudharau mila zao, kwa sababu ni kitu ambacho wao wamekuwa wakiamini kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo kumekuwa na juhudi nyingi zaidi za kutoa elimu kwa jamii, kuweza kuwaelimisha kuhusu madhara ya ukeketaji, lakini pia kuweza kuwaelimisha kwamba hizo mila zimepitwa na wakati na kuwapa nafasi wanawake kuchagua kuwa huru kuhusu miili yao na kutokuamulia kwamba ukeketaji ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo bado mila na desturi zimeendelea kuwepo, lakini pia kumekuwa na masuala mengi ambayo yanapotosha, upotoshaji mwingi sana kwa masuala ya ukeketaji ambao umekuwa ukiogopesha hata watu wanaotetea masuala haya yaishe na zaidi kuweza kurudi nyuma zaidi kutoka. Kwa mfano unaweza ukaambiwa kuna masuala ya kishirikina, unaweza ukaambiwa kuna masuala mengi ambayo mtu unaweza ukapata hofu. Kwa watu wamekuwa wakihusisha na upotofu mwingi sana ambao unaogopesha katika hizi juhudi za masuala ya ukeketaji. Lakini pia kumekuwa, tunashukuru sana juhudi ya kuwajengea uwezo mabinti wenyewe na kuweza wao wenyewe kusimama na kupinga ukeketaji imesaidia sana. Kwa mfano ukiangalia asilimia mabinti tuliowaokoa wengi wamekimbia wao wenyewe, tofauti na wale ambao tumepewa taarifa na kwenda kuwaokoa. Na unakuta pia kutokana na elimu ambayo tumeitoa, wazazi wenyewe saa nyingine kutokana na jamii yenyewe ndo inakuwa inasimamia kwamba familia inatakiwa ikekete. Kuna kuta mzazi mwenyewe anamchukua binti yake anampeleka sehemu salama. Alafu kule kwenye jamii inaonekana kwamba mtoto amekimbia mwenyewe, lakini yeye anakuwa hataki, lakini anasema nisipomkeketa jamii itafanyaje? Itaingilia kati. Kwa hiyo kumekuwa na hizo juhudi, lakini kitu ambacho tunashukuru Mungu kwamba tunaona watu wanapata elimu na wanachukua hatua, japo kuna wengine elimu haijawafikia au kuna wengine elimu imewafikia lakini bado hawajawa jasiri kuweza kuchukua hatua. Kwa lakini ni kuendelea kushirikiana, tukishirikiana wote ambao tunahusika, tukishirikiana mashirika, jeshi la polisi, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji na wanasiasa na watunga sera na sheria kuweza kuondoa hili swala, tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukafanikiwa.
Samahani kwa kuuliza sasa, mwaka jana mnaweza kama mlipata mliowaletewa kwamba walikimbia idadi yao 722 Disemba au
Ndiyo, 722 ya mwezi wa 12, lakini tulianza, wadau wetu ambao tuko nao ni washirika wa mtandao walianza tangu mwezi wa 11, lakini pia kunajua mwaka jana tumesumbuliwa sana na janga la corona, na kipindi kile pia walitumia kama hiyo njia kuweza kufanya ukeketaji. Na sasa tunapambana na kitu kimoja ambacho tunaita cross border, kwamba unakuta sasa wakiona tumekazana sana kuweza kufanya uokozi huku, wanahamia Kenya, hasa kwa mkoa wa Mara, kwa wanaenda kufanyia ukeketaji Kenya, na watu wa Kenya wanaofanya ukeketaji pia wanakuja Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuwakamata au kuwachukulia hatua, kwa sababu wanakimbilia Kenya.
watu wanakimbia Kenya.
Kwa ndo maana ya tunashirikiana pia na UNFPA kwa ajili ya kujadili swala la cross border, kuweza kushirikiana na wananchi za hivyo za jirani ambako wanakimbilia, ili kuweza kushirikiana wote kuweza kuwachukulia hatua. Yeah.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.